Zuwena Bushiri, jiandae Mheshimiwa Sichwale.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kuifungua Tanzania kwa njia ya mawasiliano. Nimpongeze Waziri Mkuu, nimpongeze Waziri Nape, nimpongeze Waziri Kundo pamoja na watendaji wote wa sekta hii ya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nitachangia kuhusu usikivu wa redio ya TBC katika maeneo ya mipakani pamoja na ukosefu wa mawasiliano katika maeneo ya mipakani pamoja na hifadhi ya Mkomazi Game ambayo jina lake maarufu kwa kule kwetu inaitwa Kambi ya Simba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa ukosefu wa mawasiliano ya redio ya taifa TBC. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wa Kilimanjaro maeneo ya mipakani hatuna usikivu kabisa wa redio yetu. Mara nyingi ukifungua redio unasikiliza redio za Kenya, kitu ambacho Watanzania wanakosa kupata habari ya nchi yao. Jambo hili tumekuwa tukiliongea, mimi binafsi nimeliongelea sana hapa katika bunge hili, lakini hata leo hii katika mkoa wa Kilimanjaro maeneo ya Rombo, vijiji vya Kikelelwa na vijiji vingine jirani ambavyo viko mpakani hawasikii kabisa redio yetu ya TBC. Niombe serikali katika minara hii ifanye jitihada ya kupeleka minara hiyo katika maeneo hayo ili na sisi wa Tanzania tujivunie shirika letu ambalo la mawasiliano jinsi linavyofanya kazi, kuliko tukikaa kule tunasikiliza redio za wenzetu hatupati habari zetu. Lakini nirudi tena katika mawasiliano maeneo hayo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama Safaricom imekuwa ikitawala sana maeneo hayo, kiasi kwamba hata mtu akiwa yuko kule kijijini hawezi kupata mawasiliano ya Vodacom, Tigo na makampuni mengine ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niseme walinzi wakubwa wa mipakani ni wananchi wanaoishi kule. Kwa hiyo kwa kukosa mawasiliano kwao tunakosa hata kupata taarifa mapema pale ambapo panakuwa na changamoto yoyote katika maeneo ya mipakani. Niombe serikali katika minara hii 758 wahakikishe sasa kwamba maeneo yote ya mipakani yanapata minara ili Watanzania na sisi tuweze kupata huduma stahiki ya mawasiliano katika maeneo yetu. Nije katika maeneo ya hifadhi ya Mkomazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa bungeni zaidi ya mara mbili nikiongelea changamoto ya mawasiliano katika hifadhi ya Mkomazi. Hifadhi ile ina wanyama wakali. Hifadhi ile imetokea kuwa na changamoto nyingi za wananchi kuporwa mali zao. Hifadhi ile hata askari wa wanyamapori maeneo yale walituomba sisi kama kamati saidie ili waweze kupata mawasiliano, kwa kuwa inaweza ikatokea changamoto yoyote ndani ya hifadhi lakini hawana mawasiliano. Niombe serikali yangu sikivu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais ameshuhudia utiaji saini wa minara 758. Katika minara hiyo niombe sana serikali iangalie maeneo ya hifadhi, kwa kuwa kule ndani ya hifadhi kunakuwa na changamoto nyingi, inaweza ikatokea hata wanyama wakali, lakini utoaji wa taarifa ukawa ni hafifu sana. Hivyo niombe katika minara hiyo 758 serikali itupe jicho katika hifadhi ya Mkomazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, lingine nichangie kuhusu swala la wizi katika mitandao. Ni ukweli kwamba vijana wengi wanatumia kuibia wananchi katika mitandao. Unaweza ukafungua simu ukaambia nitumie pesa kwa namba hii hii, jina litatoka fulani fulani fulani. Nape nakuamini waziri wangu, Kundo nakuamini waziri wangu. Nyinyi ni vijana, nini vijana pewa hii wizara kwa kuwa ni wa vijana ambao ni wachapakazi, hakikisheni kwamba kazi hii wanayoifanya matapeli wanataka kuwazidi akili. Msikubali kabisa hali hii ya wizi wa kutumia simu nchini Tanzania ukaendelea. Udhibitini, naamini mnao uwezo wa kufanya hivyo ili wananchi wote kuishi vizuri na kuona kwamba wizi huu umetokomea. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, na mimi naunga mkono hoja, lakini nitaomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja hapo uwaeleze Tanzania hasa wa mkoa wa Kilimanjaro ni lini wataondokana na adha ya kusikiliza Safaricom badala ya Voda na mingine sana.
Asante. Asante. Mheshimiwa, watu wengine.